Kwa kifupi, mwananchi anatakiwa aelewe kwamba Jeshi la Zimamoto kwanza liliunda chini ya sheria namba 14 ya mwaka 2007.
Okay.
Kwa hiyo mwaka 2007 ndipo Jeshi la Zimamoto liliundwa. Lakini nyuma ya hapo Jeshi la Zimamoto lilikuwepo, lilikuwa chini ya halmashauri.
Okay. Mhm.
Lilikuwa chini ya halmashauri, kwa hiyo lilikuwa linafanya shughuli zake. Lakini baada ya matukio kadhaa ikiwepo na milipuko ya Mbagala, kwa hiyo pale ndo akapitisha sheria ya zimamoto, kwa sababu unavyotokea milipuko, hata kama sasa hivi unavyoona vita, wazimamoto wanakuwa kipaumbele, wanakuwepo pale kwa ajili ya nini?
Mm. Mm. Mm.
Kwenda kuzima, kufanya maokozi. Kwa hiyo zimamoto wapo muda wote. Lakini sasa majukumu ya Jeshi la Zimamoto, wananchi wengi wanatambua kwamba Jeshi la Zimamoto ni kuzima moto.
Yes. Moto tu.
Mhm.
Ndio maana unaita tu fire.
Eh, ndio.
Umeona watu wanaita fire au zima moto, lakini hawamalizii Jeshi la Zimamoto na uokoaji.
Mm. Okay.
Majukumu mojawapo la Jeshi la Zimamoto, la kwanza ni kuzima moto, lakini la pili kuokoa maisha na mali.
Mhm. Mhm.
Unaokoa sehemu gani? Aidha kunakuwa na majanga, labda kuna ajali barabarani, matetemeko ya ardhi, kwenye vita kama nilivyosema hapa, kwenye mafuriko, maporomoko ya majengo au milima.
Mm.
Kuna watu ambao wanaenda kupanda milima, wanakuta milima inaporomoka. Kwa hiyo wale tunaenda kufanya nini? Maokozi. Lakini jukumu lingine la Jeshi la Zimamoto kutoa huduma ya kwanza.
Mm. Okay.
Umeona tunavyookoa, ina maana lazima tutoe huduma ya kwanza.
Kwa waathiriwa. Mm.
Tuliona hata pale Kariakoo katika ile jengo kuwapatia tu gesi na glucose.
Eh, walikuwa wanatoa
Kwa hiyo lazima utoe kwanza huduma ya kwanza.
maji
Umemtoa eneo hatarishi, ukishafikisha sehemu husika, kabla hajafika hospitalini, mpe huduma ya kwanza.
hospitali. Mm.
Lakini jukumu lingine la Jeshi la Zimamoto kutoa elimu ya kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto.
The Bantu, the Bantu.